الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia muhimu katika nyasia tulizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au amri iliyokuja katika Qur'ani tukufu kuamrisha wasia huo muhimu ni wasia wa mtu kumcha Mungu, kwa sababu ucha Mungu faida yake ni kama mulivyosikia katika mukaddima wa khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa amri, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, natija iliyopatikana na faida ni ya yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe na kuwaghufiria dhambi zenu. Kisha akaifunga aya kwa kusema waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefaulu, tena kufaulu kuliko kukubwa, si kufaulu tu. Mwenyezi Mungu asema faqad faza fawzan adhima. Kwa hivyo hakuna kama ucha Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili, tuone picha ya neema ya sisi kuwa Waislamu. Picha ya sisi kuwa Waislamu ni kwa kuwa Uislamu sisi hatukujichagulia. Yaani naanza mukadima huu, pengine pana uwezekano wa mtu kuwa ni Muislamu lakini akawa hajui thamani ya Uislamu. Yeye Muislamu hajui thamani ya yeye kuwa Muislamu, licha kujua thamani ya Uislamu. Tukitofautisha kati ya Muislamu na Uislamu mambo bali. Waweza ukawa ni Muislamu hujui thamani ya wewe kuwa Muislamu. Hebu tuipate picha kidogo ili tujijue tulivyo katika safari ya maisha yetu. Sisi Waislamu, Uislamu, al-Islam ni jina lililopewa dini yetu. Mbali ya maana chungu mzima yalozungumzwa na ulama wetu kulizungumza neno al-Islam, lakini tushike hapo tu ya kuwa tushike mfumo mmoja wa kuwa ni jina la dini yetu. Je, tulichagua sisi Uislamu wetu au dini yetu tulijichagulia sisi tukafanya uamuzi ya kuwa tuuite Uislamu? Aljawabu la, Hakuna maamuzi yaliyofanywa katika ulimwengu toka ulimwengu uanze ya kuwa watu walikaa kikao kushauriana dini yetu jina lake liwe yaitwa Al-Islamu. Hamna. Kwa hivyo tulilipata wapi hili jina? Jina Al-Islamu ni Mungu alichochagulia. Mwenyezi Mungu alichochagulia Uislamu uwe ndio dini yetu. Kwa hivyo tumechaguliwa na Mungu. Kisha akachagua na jina kutuchagulia sisi, akatuita Waislamu. Kwa hivyo Uislamu tumechaguliwa na Mungu, na Muislamu ni jina mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyetupa. Muislamu mwenye dini ya Kiislamu. Subhanallah. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Assalamu, akamuita Muislamu, akanchagulia dini akaiita Uislamu, Al-Islam, akachuchagulia na maamkuzi ya Assalamu. Tukipishana sisi, tukikutana, kila mmoja umwambia mwenzake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asonsalimia mwenzake Muislamu, sijui hajajua thamani ya Uislamu. Yani mpaka Muislamu ampite Muislamu mwenzake asimtolee hata salamu, sijui hajajua thamani ya Uislamu. Akachochagulia na maamkuzi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akachochagulia na nyumba, akatuundia nyumba, akatujengea nyumba, akaita Darussalam. Darussalam watakaoingia ni walopewa jina Waislamu, wakapewa jina la dini ya Uislamu, wakapewa maamkuzi ya assalamu alaikum kutoka kwa assalamu, kwa sababu min asmaihi lhusna assalam. Na akatujengea nyumba akaita Darussalam. Na kesho siku ya Kiyama kwa atakayejaliwa, maanake hatuna maamuzi sisi ya kusema watu wa peponi ala al-itlaq ama watu wa motoni, japokuwa kumekuwa sahali kwenye zama tulizo nazo mtu kunchia mtu motoni na kunchia mtu peponi tu, imekuwa ni kitu kama mtu kuzungumza tu katika baraza, wewe ni wa peponi, wewe ni wa motoni. Mafumu wepesi wa kumpa mtu pepo, wepesi wa kumtia mtu motoni. Lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa wale watakaojaliwa kuingia peponi, Mwenyezi Mungu pia atawapa amri ya kuingia, kuambia udkhuluha bisalami, ingieni kwa amani. Ona thamani yetu na thamani ya dini yetu. Mafunzo ya Mtume kwenye kila mwezi, mafunzo ya Mtume kwenye kila mwezi, mwandamo ukitokea pana dua huturudisha kwenye hilo hilo la amani. Hii ni dalili ya kwamba hakuna dini kama ya Uislamu na hakuna mwenye thamani kama Muislamu, japokuwa leo wengi wetu, si wote, tumekuwa Waislamu tuso Uislamu, ili tukifarikanisha na kutofautisha Muislamu kuwa mbali na Uislamu kuwa mbali. Tayib, ni thamani ya juu sana tulionayo, tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni picture tu kwanza hii nimeitoa ili tujijue tulivyo, tujijue tulivyo. Maana ukijijua ulivyo utajua kufanya yatakiwavyo. Usipojijua ulivyo hutojua kufanya itakiwavyo. Ndipo ukaona wengi hufanya mengi kinyume na yatakiwavyo kufanya. Kwa nini? Ni kwa kuwa hawajichambui walivyo. Picture fupi, Nimekusudia nizungumze kwa wasaa atakaonipa Mwenyezi Mungu kwenye hotuba yetu ya leo, mbele ya nyuso hizi zinazonawiri Uislamu, insha Allahu Taala. Nimekusudia kuzungumza kwa ufupi sana kitu kinachoitwa kifungo, na moja kwa moja nasema kitu kinachoitwa kifungo nikikusudia kifungo ni al-aqidatu. Hii al-aqidatu ni kifungo, ili mimi na wewe Muislamu tujielewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunga kwenye mambo ili tusijifungue kwenye hayo mambo. Ametufunga kwenye mambo tubaki kwenye hayo mambo, tusijifungue sisi kile kifungo cha Mwenyezi Mungu kujipeleka pahala pengine popote. Hii ndio inaitwa aqida. Aqida yetu sisi imetufunga kwenye umoja wa Mungu. Kwa hivyo lazima tufungike hapo tu, kwa kuwa Mungu wetu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine stahiki wa kufaa kuwa Mungu asiyekuwa huu Mwenyezi Mungu aliyejisifu mwenye sifa hizi za Ahad katika Suratul Ikhlas. Lazima kila Muislamu ajifunge kwenye umoja wa Mungu. Mungu ametufunga hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunga kwenye kuitakidi itikadi ya kukata ya moja kwa moja na hukumu ya moja kwa moja ambayo la yatataraqu ilayhi shakkun, haitoi barabara ya shaka. Kuamini nini? Kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ni mmoja, Allah lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lazima mtu ajifunge hapo, wala kusitoke shaka ya wengi wenye kutia watu shaka ya kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaa kuwa na mwana. Sisi tumefungwa hapo na dini yetu. Nimeeleza hayo ndugu zangu katika imani ya kuwa leo wengi wetu sisi Waislamu kwenye kipindi tulicho nacho tuna msaada mkubwa sana tunaotoa kwa wasiokuwa sisi Waislamu kwenye itikadi zetu ambazo hazifungamani na itikadi zao, ama itikadi zao sisi tukazipa nguvu, hususan kwenye nyakati tulizo nazo. Na nitawapa mifano ambayo ni mifano iko hai inayofungamana na matokeo ya maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, sisi tuna idi zetu na wao wana idi zao. Idi zao hazifungamani na idi zetu. Idi zao wasiokuwa sisi hazifungamani na idi zetu. Lakini subhanallah, leo tumefikia wakati idi zao hutiliwa nguvu sana nasi Waislamu, na wao wakapata nguvu, kisha wakapata na maneno ya kuzungumza kuhusu Waislamu, misimamo yao na Uislamu wao. Mfano, Waislamu leo tutokako huko, Mwenyezi Mungu awaongoe wote, ushiriki mpaka kwenye kanisa. Hebu imagine Muislamu kwenda kwenye kanisa kula karamu iliyoandaliwa na manaswara hawa kwenye sherehe ya yale mambo yao ya ushirikina ya kumbandika Mungu kuwa na mwana. Muislamu akihudhuria sherehe kama hiyo mpaka kwenda kula chakula chao, bila shaka huwa ni kuwapa nguvu wao katika jambo kama hili. Mpaka sasa wamekuwa usema, sisi kwenye sherehe zenu hatuji kuwafanyia fujo, lakini nyinyi katika sherehe zetu huja na mukapata karamu zetu Na mukala na mukabeba majumbani. Subhanallah, yote hayo ni kuwapa nguvu na kuwafanya hawa wasiokuwa sisi kwamba kwa hawa Waislamu hawana misimamo katika dini yao. Lakini mfano kama wapita kwenye aya tukufu za Qur'ani za kuthibitisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopatikwa mtoto, zile hasira zake, na wewe una imani ya kitabu chako kitakatifu, basi ungekuwa na tahadhari ya hali ya juu sana na kutotoa msaada yoyote ama kushiriki lolote katika mambo yao. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Mwenyezi Mungu husema, wasema Mungu amekuwa na mtoto. Hakika wamesema maneno ambayo ni mazito sana. Maneno haya waliosema kumbandika Mungu mtoto, ya kurubia mbingu kupasuka pasuka na ardhi hivyo hivyo na majabali kusagika sagika, si kwa sababu nyingine tu nyinyi kusema na kuchangaza kwamba kwa Mungu ana mwana, na haimpasi kabisa Mungu kuwa na mwana. Tayib, mwanadamu siku zote akizusha jambo alilolizusha huona bado atatafuta na lingine alijizusha. Mfano, kupewa Mungu mwana halitomtoa Mwenyezi Mungu abandikwe na mke pia, na yote ni ukiukaji mpaka wa mwanadamu, na Qur'ani tukufu imetubainishia hivi. Alipopewa mtoto Mwenyezi Mungu na kubandikwa mwana, Qur'ani inasema pia waliwafanya malaika ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu kuwafanya wanawake wa Mwenyezi Mungu, waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mwenyezi Mungu asema ashahidu khalqahum, walishuhudia umbile lao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba kuwa ni wanawake. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, ushuhuda wao utaandikwa, kisha kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza. Ndugu zangu katika imani, aqida ndio kitu pekee katika maisha mazuri ya mwanadamu. Mwenye kusema usema hata kufaulu kwetu sisi hatuwezi kufaulu bila ya aqida. Alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin, kufaulu pia kwatarajiwa chini ya kivuli cha aqida. Tastasghiru dunya ladai albasai, yani hii dunia pia huwa ndogo mbele ya matatizo. Angalia mwenye aqida sahihi, hata matatizo kwenye safari ya maisha yake yeye huona si lolote si chochote. Kwa nini? Ajua ya kwamba haya matatizo hayakujileta yenyewe, yameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kumfanyia mtihani huyu aliyoko katika dunia. Sasa mwenye aqida, balaa zote zitakazomfika lugha yake huwa ni moja tu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hababaiki kwenye mitihani. Lakini asokuwa na aqida, akionjwa kidogo tu humsahau Mungu wake, akaenda akategemea visivyostahiki kutegemewa. Angalia mmoja asema, waman takun quwwatul imani nasirahu fa a'zamu lhatbi hayyinun hina yastadimu innal aqidata niddun lilhayati fa in dha'at fa kullu hayatin ba'daha adamun. Waman takun quwwatul imani nasirahu, yoyote ambaye nguvu za imani zitakuwa ndizo ngome zake. Twaweza kutafsiri hiyo, nguvu za imani ndiyo nusra yake, ndiyo tegemeo lake. Basi mtu kama huyu, fa a'dhamu lhatbi, Matatizo makubwa sana yatakayotokea kwake huwa hayyin, ni mepesi wakati anapotokea na kugongana. Kwa nini? Akasema innal aqidata niddun lilhayat. Hii aqida, mtu akawa amejifunga na Mungu, akajifunga na pale alipowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asikeuka mpaka. Hiyo ndio badali ya pekee katika maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida mwanadamu ikiondoka, awe ni mwanadamu tu huko katika dunia hana akida yoyote, fa kullu hayatin ba'daha adamun, maisha yoyote huwa kwake amepotea, hana maisha mazuri mtu asiyokuwa na akida, kwa sababu kikwetu husema hana kukatikiwa moja kwa moja kwa kuwa una Mungu, na yule ambaye hana kukatikiwa moja kwa moja kwa kuwa una Mungu, basi chochote kinachompicha kwake huwa ni Mungu wake. Itikadi yake huenda pahala popote akaitakidi visizostahiki kuitakidiwa. Ho jua ya kwamba ni mtu hakuufunga moyo wake kwa kukatikiwa kwa kuwa ana Mungu, lakini mwenye Mungu aloifunga moyo wake kwa akida, basi chochote kwake huwa si lolote, na mtihani yoyote kwake huwa hakuna uzito wote, kwa kuwa ajua kwa kuwa ana Mungu. Tu kwa mfano mmoja, sisi katika safari ya maisha yetu kuna kupata, kuna na kukosa, ndivyo sivyo? Kuna kuwa mgonjwa, kuwa na afya, kuna kufurahi, kuna kusikitika, kuna kufa, kuwa kuna kuwa na uhai. Yote hayo yako, lakini angalia, pana tofauti kwa wenye kufanyiwa mtihani kwa hayo. Tofauti iliyoko ni kwa kuwa kuna watu wakionjwa kwa kukosa huonyesha tu picha ya kutoridhika, kwa nini mimi leo sikupata? Wako watu kisampuli. Na kuna watu huonjwa kwa kukosa, wewe ukawa huwezi kumfahamu kwamba amekosa. Mtu akakosa, mtu akawa na maafa ya magonjwa, mtu akawa na matatizo ya kihakika, sio matatizo ya kubahatisha. Na matatizo kila mmoja anamjua, hususan katika akhir zaman tulionao, matatizo yalivyo. Lakini hapa watu hugawanyika sampuli mbili. Kuna kigawanyo ambacho hawana subira kabisa, wakionjwa kidogo ulimwengu mzima hupata habari kwa kuwa wana mtihani wa ugonjwa, wana mtihani hawakupata leo, wana mtihani hawana kazi. Lakini kuna watu wana mitihani zaidi ya hiyo, lakini huwezi kusema kwamba hawa wako kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zimemakinika kwa yakini ya kuwa raha nikiipata, aliyenipa raha hii si yoyote ni Allah tabaraka wa taala. Shida nikizipata, aliyenipa shida hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifanyia mtihani. Kikwetu husema huwezi kumchambua kwa kupata wala kwa kukosa. Akipata uko sawa, akikosa uko sawa. Lakini ukitaka mtu asusubira ambao moyo wake hakuufunga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikosa tu atashtakia mchaa mzima, kila anayepita, do, matatizo kweli kweli, sha kazi haziendi kweli kweli, kutoka alfajiri mpaka ukaregea usiku, shekhe, hukupata chochote. Sasa maneno kama haya ni maneno ya kutokuwa na subira, ni maneno ya kumweka Mungu kando na mwenye yakini siku zote yeye kwenye kupata kwake na kwenye kukosa kwake, kwake yote huwa ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu huu ili imani zetu kujulikana kwamba kuwa ni imani za kisawasawa, na yeye ndiye mjuzi wa kujua imani ya mtu kwa mitihani anayotufanyia. Sikiza Mwenyezi Mungu asema, Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu watadhani, wanadhania waachwe tu watangaze kuwa tumeamini, hali ya kuwa hawajafanyiwa mtihani. Sikiliza vizuri sana hapa, Mwenyezi Mungu asema walaqad fatanna alladhina min qablihim, alaysa kadhalik? Walaqad fatanna Min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mungu amewafanyia mtihani waliokuwa kabla yao. Sikiliza, Mungu akawajua waongo na akawajua wakweli katika dini hii. Suala hapa ambalo pengine laweza kutokea, kabla ya mitihani Mungu alikuwa hawajui wakweli katika dini na waongo katika dini? Naam, bila shaka. Sabaka ilmuhu tabaraka wa taala ya kumjua mkweli nani katika dini hii na muongo nani. Hata sisi kwamba huu mrongo katika dini si mkweli katika dini, huyu nani katika dini? Dini hii si yako, dini hii ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mkweli katika dini hii na muongo katika dini hii. We huwezi kunihukumu. Kwa nini huwezi kunihukumu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayopiga picha moyo wangu. Hakuna anaojua moyo wa mtu, anaojua moyo wa mtu ni Allah tabaraka wa taala. Sasa hata Uislamu wangu anaojua ni nani? Msimamo wangu wa mikakati ya kidini, hata ya kumpenda Mtume, hata kuipenda suna ya Mtume, wallahi mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Wewe utanihukumu tu utakavyo wewe, lakini mafungamano yangu ni mimi na Mungu wangu kwenye lile aliloniamrisha. Naweza kuambia wazi, kwa sababu haya ni mambo aliyoko katika dini. Hata usuna wangu mathalan, mimi kuwa ni mtu naipenda sunna ama sipendi sunna, si wewe kunihukumu. Wewe huwezi kunihukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi ya kunijua mimi. Kweli ni mpenzi wa Mtume, ni kweli huu ni mtu wa sunna, ni kweli huu si mtu wa sunna, kwa sababu huwezi kuhukumu moyo wangu na mafungamano yangu na Mungu wangu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye, atulipe kwa kufanya. Tuchukue faida hii. Mungu amemjua mkweli wa dini na muongo wa dini kabla hawajaletwa wenye kuiandama dini. Ashamjua mkweli, ashamjua muongo. Safi hapo jamani? Haya, mbona asema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Mungu awajue wa kweli. Wanavyuoni wa tafsiri pia hutuambia ili wawajue wale wasiowajua, wawajue kwamba kuwa hawa wavumilivu katika dini. Lakini ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote hukulipa kwa kufanya. Nitakupa mfano hapa. Imechangulia elimu ya Mungu kujua muongo na mkweli. Kuna kisa hutolewa sana katika Eidul Adha al-Mubarak, hutuba nyingi kule kwetu. Ikija Idi la mfungo tatu mpaka kisa kiwe cha Ibrahimu cha kumtinda mwanawe nani? Ismail. Hakuna mambo ya kustambit fawaid kupitia kwa kisa hiki, mkuelezwa tu hicho kisa basi masala kuishi. Nasallallahu salam. Lakini nitakapo mimi ni hapa, Mwenyezi Mungu alimuamrisha mja wake Ibrahim anchinje mwanawe nani? Waislamu watukufu, Ismail. Sawa? Tayib. Huu Ismail alichinjwa? Ismail alichinjwa? Hakuchinjwa. Aliyechinjwa ni nani? Aliyechinjwa ni kondoo. Inshallah Juma halibatiliki mkinijibu. Mafahamu? Alochinjwa ni kondoo, hakuchinjwa Ismail. Hakujua Mwenyezi Mungu kichambo kwamba kwa kutindwa ni kondoo. Mbona amri ilitoka kuambiwa Ibrahim mtinde mwanao Ismail, na wakutindwa ni nani? Ni kondoo. Hapo siri iliyoko ni moja, ndugu zangu. Siri iliyoko ni kwa kuwa ili Mungu akulipe kwa kutenda, elimu yake ilichangulia kichambo kwamba kwa kutindwa ni kondoo si Ismail, lakini alimpa oda Ibrahim, mtinde mwanao tukuangalie utamtinda, ili ile kichendo cha kukifanya kitukuliwe kichendo wamekitekeleza, nkulipe kwa kuchenda. Tumeelewana jamani? Chukua mfano mwingine. Hivi sasa kwenye mimbari hii tukufu, kwenye msikiti huu mtukufu, hivi twaweza kukatikiwa sisi kusema ya kwamba hajawajua Mungu wenye kuingia peponi na wenye kuingia motoni? Wajulikana wenye kuingia peponi kabla hawajaumbwa na wenye kuingia motoni kabla hawajaumbwa.
Kisha ujuzi wa Mungu uko ya kuwa hawa ndivyo watakavyokuwa watiifu, watakavyostahiki pepo, hawa ndio watakaokuwa waasi wanaostahiki moto. Sikiliza, chukua kitu kimoja tu hapa, nitakapo mimi ni hapa kule kuchangulia kwa elimu ya Mungu ya kwamba hawa mwatiifu kiwapeleka watatii, hawa ni waasi kiwapeleka wataasi, na muasi motoni na mtiifu peponi. Halikuachwa kwa kuchangulia elimu yake ya kuwa hawa niliwajua kiwapeleka watatii, ingieni peponi, hawa niliwajua kiwapeleka wataasi, ingieni motoni. Ilikuwa hivyo? Hapana, hakungefanywa lolote. Lakini tumeletwa katika ulimwengu, tumeamrishwa swala, tumeamrishwa zaka, tumeamrishwa hija, tumeamrishwa kila maamrisho. Ili nini? Ili Mungu akulipe kwa kutenda. Kama masala ya elimu yake kuchangulia, anlipe mtu kwa kuchangulia elimu yake, watu wa peponi wangeenda peponi bila kufanya lolote, na watu wa motoni wangeenda motoni bila kufanya lolote. Nafikiri iko wazi jamaa. Sasa lidhalika Ibrahim kulitukuliwa lile pupa lake la kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata ushauri inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, jibu ikawa ya abati fa'al ma tu'mar, ina maana ni oda hiyo, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yarikodiwa yote hayo, ikaenda ikaenda mpaka sasa amelazwa, anawekwa kisu. Matendo kile kisu kukishika, hata kama hakuntinda, likiwa amekishika hata kakuntinda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alihukumu ya kwamba kama angelimwacha hivyo hivyo kwa amri antinde, angalimchinja. Lakini sasa ile kitendo ataka kukifanya, akaambia kasaddaqta ruya inna kadhalika najzil shufta, umeisadikisha ndoto. Hakika si jambo lingine, sisi huwalipa wenye kufanya, wenye kufanya. Kwa hivyo mwenye kufanya ndiye anayelipwa. Usije hapa ghururi zikakuchukua ya kwamba elimu ya Mungu imechangulia, nswali nsiswali, akitaka kunichia motoni tanichia, akitaka kunichia peponi tanichia. He, kwanza taka ufahamu hiyo pepo si holi, si holi ya mtu. Kusema ukitaka tanchia mtu ale karamu, ukitaka tantoa. Mwenye kadi taingia, so kuwa na kadi hapana. Hapana kuisawizisha pepo ya kuwa hata nsifanye lolote. Allahu yafalu ma yasha, fa'alun lima yurid. Ni kweli fa'alun lima yurid, lakini alisema kwamba innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Hukufanya mema huipati firdausi nuzula. Kwa hivyo tumeletwa tutende, tulipwe kwa kutenda. Tubaki kwenye akida zetu sahihi insha Allahu taala. Muislamu ni aqida. Usighurike ndugu yangu katika imani kwa yoyote kukuhukumu kwa lolote. Tunaweza kusema huu ni ugonjwa na maradhi ya akhiru zaman, watu kujiamini katika mipango ya Mungu. Na ni kweli mtu aweza kujasiri kuamini mienendo na mipango ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Tuliopewa taarifa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hupambazukiwa mtu ni Muislamu akatwewa na jua nkafiri, akatwewa na jua nkafiri, akapambazukiwa na ni Muislamu. Wa innamal a'malu bil khawatim. Mbwa kuwa na guarantee gani wewe kwa kuwa ni mtu wa peponi? Na ni wakuwa guarantee gani wewe wa kujasiri kumwambia mtu ni mtu wa peponi, ni mtu wa motoni? Amali zote ni kwa hatima. Na siku zote ndugu yangu katika imani, nikifunga hotuba yangu, usijiamini kwa kuanza, kuwa na imani ya kumaliza. Si kila aloanza uzuri alimaliza vizuri, na si kila alianza uovu alimaliza kiuovu. Ndugu zanguni katika imani, tumewaona kupitia kwa wakiia ya maisha haya kwamba kuna waloanza kiuovu kiuovu mpaka sisi tukaona kwamba hawa walivyoanza watamalizikia kiuovu, lakini ni hisabu zetu, na hisabu zetu sizo hisabu za Mungu. Tumewaona watu katika maskani, watu wa mabangi, watu wa maunga, watu wa miraa, watu wa uraibu wa kila aina. Hivi sasa waadhini wenye sauti mzuri katika misikiti. Walianza sivyo wakamaliza ndivyo.
Na kuna wanaoanza ndivyo humaliza sivyo. Ndio hapa nakariri sana, ndo takariri sana tutokapo. Usijiamini, usijiamini, usijiamini. Amali ni kwa hatima. Pigana upate hatima nzuri, na umuombe Mwenyezi Mungu akupe hatima nzuri. Na siku zote mapigano ya mtu wa kuhatimisha ndiyo makali zaidi kuliko mapigano yake ya kwenye kuanza. Mfano mmoja tu ndugu zangu ni katika imani, na sisemi kwa kuwa huu ni mfano wafanana na mifano ya kinakala, haa, kiakili tu ya kubalika, mbali ya kubalika kidalili. Sisi sote hapa Waislamu tuna michezo yetu, kuna kushindana kwetu kama mbio, kama mengineo, ndivyo sivyo? Mbio za raundi tatu zote huwa ni sawa, na washangiliaji huwa sawa katika kushangilia. Nimetoa mfano huo ili wepesi katika kufahamu. Dori ya tatu kwenye uwanja na meza zawadi iko pale, wakizunguka raundi ya kwanza, hata kushangilia huwa hakuna shime. Raundi ya pili mutasikia makofi na kelele kelele, mwanangu, raundi ya tatu, raundi ya tatu. Uwanja utapasuka na wenye kukimbia, kikwetu usema zao na za kuwazima, yani wakimbia mbio zao na za kuwazima kwa mwingine, kufa kupona. Mbona hii ya mwisho imekuwa na kasi kuliko ya kwanza na ya pili? Ni kwa kuwa ya mwisho itakava hata halal na zalal za kwanza. Ikiwa katika kumbia ulicheteka ukaanguka nini, zile za mwisho zitasahaulisha kuanguka kwako, kufanya nini kwako, itaangaliwa tu ile raundi yako ya mwisho na kwenda kupata zawadi. Wallahi billahi, kinakala weka mfano wa 13 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, billahi alaik, juu ya kuwa sahabatu rasulillahi, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la mwisho ilikuwa kufa kupona, la mwisho ndio kabisa. Lakini leo sisi kumi la kwanza kasi ya siku mbili halijamalizika, kasi zimeisha kabisa. Lakini itakiwavo ni kwa kuwa kumi la kwanza unang'ang'ana, kumi la pili zaidi kuliko kumi la kwanza, kumi la tatu mwasemaje? Mbona misikiti wa watu wakikesha na walioko majumbani kuwaamsha watu wa kufa kupona, kusoma Qur'an ni nini? Wallahi, makala na maandiko yetu anasema siku tatu zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukazitumia vizuri sana kwa hatima, zitakawa siku 27 zilizopata kwenye kumi la kwanza na kumi la pili. Innamal a'malu bil khawatim. Na siku zote omba hatima, ndugu zangu ni katika imani, uondoke kwa hatima, uondoke kwa amali njema, ufufuliwe kwa lile alilokufishia Mwenyezi Mungu. Usijiamini kabisa. Kuna walokuwa wakiswali, wakifunga, wakihukumu kisawasawa, hatimaye walimalizika kwa msalaba, hatima yao ikawa mbovu. Ndugu zangu, hata nikome hapa kwenye utangulizi. Nina hakika katika mipangilio kuna mihadhara nimepangiliwa, na nina mihadhara mitatu. Hii nimeifanya mihadhara hususia kwenye jiji la Tanga. Hii ni mihadhara has na ni musalsal mitatu hiyo. Nitazungumza vizuri, mtanisikia vizuri, na ambaye hajanisikia mwanzo kunisikia atanisikia leo. Alokuwa na taarifa yoyote kuwa Sheikh Bahero, utaipata taarifa ni vipi, ni nani, utanisikiza, utanielewa, utanihukumu. Lakini mimi sitoondoka kwenye ramani ya naloliamini na kuitakidi. Ikiwa sawa fa min Allah, ikiwa makosa ni wewe uwe kioo changu, ni wewe uwe kioo changu. Wewe kuwa kioo changu ni nini? Ni hapa ni makosa alivyosema. Urekebishaji vizuri ndio dini, ndio Uislamu, ndio kumfuata Mtume, ndio usuna. Tutakutana kwenye hiyo mihadhara, na pengine kutakuwa nafasi kulingamana na utaratibu ya kuuliza maswala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qimis salah.